Mkutano uliongojwa kwa hamu na gamu kufanyika ili kulainisha uhusiano baina ya idara ya mahakama na serikali kuu ulifanyika hii leo katika ikulu ya Nairobi. Rais William Ruto aliongoza mkutano huo uliohudhuriwa na Jaji Mkuu Martha Koome na maspika wa mabunge yote mawili. Mkutano huu uliafikia kuwa ufisadi ndio tishio kubwa kwa mabadiliko humu nchini, haswa ripoti ya jinsi ya kukabiliana nao itafikishwa mbele ya Baraza la Kitaifa la Kutoa Haki NCAJ ndani ya mwezi mmoja. Na sasa idara ya mahakama ambayo imepigwa vita vya maneno siku chache zilizopita imevuna pakubwa kutokana na mkutano huo. Aidha, usafiri wa idara hiyo umepigwa jeki kwa rasilimali kutolewa ili kufanikisha kukodi magari kurahisisha shughuli. Hata hivyo, kinara wa Azimio Raila Odinga amekosoa mkutano wa hii leo akidai ni ishara mahakama kutekwa na serikali kuu.
This, in our view, is an irresponsible move. If there is supposed to be a dialogue, this dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, is the seat of the executive. That's where the president resides. If there's going to be a dialogue over issues of governance, they should be held in a neutral ground. But this means that the judiciary itself is being compromised by the executive. The judiciary is being held hostage by the executive.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.